Sekilojo Chambua, nadhani unaelewa kacha yetu ya mpira wa Tanzania, Yanga Afrika pia umeitazama vizuri katika michezo ya hivi karibuni, hususan kwenye michezo ya kimataifa, namaanisha kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa jinsi ambavyo unawatazama Yanga Afrika sasa na kikosi chao kilivyo msimu huu na jinsi ambavyo unawatazama wapinzani wao USM Alger, mchezo wa marejeano kule Algeria, Yanga Afrika nini wafanye labda wanaweza kupata matokeo kule Algeria?
Kwanza, anything can happen kwenye football. Nafasi bado ipo kama Yanga watafanya mabadiliko makubwa ya kiuchezaji na kimbinu, kwa sababu tukumbuke kwamba katika mechi za playoff USM Alger ni watu ambao walishinda mechi zao za nyumbani ukilinganisha na away, na kama nilivyosema awali ni kwamba mara nyingi tulizoea kwamba labda Waarabu wangekuja na style ya kukaa nyuma ya mpira muda mwingi kwa maana ya kuzuia, kitu ambacho walikuja na mbinu nyingine kabisa. Kwa hiyo Yanga ikitaka kufanikiwa lazima iende na mbinu nyingine, lakini ushapo wa wachezaji uongezeke, ubunifu wanapokuwa kiwanjani, kwa sababu ukiangalia hata goli la pili, hii ni sababu nyingine, wachezaji walikuwa wapole, hawakuwa wajanja kuweka namba kubwa wakati wanashambuliwa. Ule mpira ukiangalia kwa taratibu katika goli la pili unaweza ukaona kwamba kulikuwa na makosa makubwa ya defense. Ya kwanza alikuwa Ibrahim Banka. Baada ya kupiga ule mpira ukanaswa, alafu alivyorudi, alivyopewa pasi yule Mswahili alikwenda kufanya tako nzuri sana, lakini ubunifu wa yule striker alicheza pasi nyingine ya ndani kwa mshambuliaji ambaye aliisumbua sana ngome ya Yanga, anaitwa Khalidi, mchezaji alivaa jezi namba 23 ambaye ndio alikwenda kuassist na lile goli. Lakini ukiangalia baada ya Ibrahim Bacca kupiga tako akiwa pale chini, hakunyanyuka pale, aliendelea kuwa ball watcher, akiangalia ule mpira badala ya kunyanyuka kwenda tena kuongeza namba ya ulinzi, yeye aliamua kukaa chini akipiga goti na kuangalia namna ya mpira unavyoenda. Lakini ukiangalia hapa ambapo mpira umenyang'anywa, unaweza kumuona Bangala akimwacha mtu ambaye alikuwa mamaki akiongeza namba ya washambuliaji wa timu ya USM Alger. Hii yote unaweza kuona concentration ilikuwa ndogo na wengi wakawa ni maball watcher, wakashindwa kuwa active haraka kwenda kufanya ulinzi au kuongeza namba ya ulinzi ili wasifungule bao, ikawapa nafasi hao hao USM Alger kuweza kupata bao rahisi sana kama uliliona kwenye mchezo wa mkubwa kama ule wa fainali. Kwa hiyo haya ndiyo makosa ambayo makubwa walifanya. Hata ukiangalia goli la kwanza unaweza kuona ni mistake, namba ilikuwa kubwa ya ulinzi wa wachezaji wa Yanga, lakini Djigui Diarra alibaki golini akiacha mabeki ndio wafanye ile kazi, lakini kwa kuwa ule mpira uliingia kwenye sita ya eneo lake, haikupaswa yeye asubiri pale golini, alipaswa lazima aende akaupunch, auende kuuataki kwenda kuupunch kama sio kuukamata, lakini hakufanya vile, ndio ikawapa urahisi wa wale kupata bao. Na tulisema kwamba US Alger ni watu ambao walifunga magoli mengi ya set pieces pamoja na kona, kitu ambacho nadhani pia homework ya Mwalimu Nabi haikuwa nzuri katika mchezo ule, kwa sababu bado waliweza kupata bao ya design zile zile ambalo walipata magoli katika mechi zilizopita. Kwa hiyo Yanga wakitaka lazima waende na mbinu tofauti. Kwanza lazima waongeze uharaka na usharp wanapokuwa kwenye uwanja wa ugenini, kwa sababu Waarabu ni watu wanaotumia zaidi uwanja wa nyumbani kuliko hata away game. Sasa wanamtaji wa goli 2-1, mlima ni mkubwa, lakini lazima waende wakawa surprise na wao kule, lakini itabidi lazima wabadilike kwa namna walivyocheza vile. Kama hawatabadilika itakuwa ni ngumu kwa Waarabu. Kwa hiyo kama watakwenda pale kufanya jambo lolote lile, kwenda kuzuia kwa uharaka na namba kubwa, kwenda kuwataki kwa uharaka na namba kubwa, lakini kila mtu afanye bidii, lakini waendelee kuwa wabunifu wanapokuwa kiwanjani. Kama wataweza kwenye dakika 20 za kwanza wakapata bao, linaweza likasaidia kuwabadilisha mentality ya wachezaji wa US Alger kuona kwamba Yanga wamepata bao la mapema kama ambavyo wao walipata. Wakifanikiwa kupata hivyo, itakuwa rahisi wao kuutawala mchezo na kuweza kupata hiyo nafasi angalau ya kuweza kwenda kuwa na matumaini ya kupata ushindi. Lakini wakiruhusu US wapate bao wao la kuongoza, waanze kuwatangulia Yanga Afrika, itakuwa pia ni shida kwao kusema kweli, kwa sababu mzigo utakuwa unaongezeka.
Yaani waanze kuwatangulia Yanga Afrika.
Unajua unapocheza mashindano haya Ni vizuri sana ukatangulia au kuwa mmaliziaji mzuri mapema, kwa sababu mara nyingi mchezo wa mpira umekuwa kama wakustukiza, wakikuwahi wenzako, ile game plan yenu mlioifikiri lazima ipotee. Unakuwa kama umepigwa jebu kwenye boxing alafu ikakulewesha. Ndio mpira ulivyokuwa hasa kwenye mechi kubwa za fainali kama hizi, na ndicho kilichotokea katika mechi ya nyumbani. Kwa hiyo Yanga bado wana nafasi, lakini ni lazima wabadilishe mbinu ya uchezaji, aina ya kucheza, wawe shapu wachezaji wote, pasiwepo na watu ambao wanaweza kuwa wanapoteza mipira, concentration yao hiyo ya hali ya juu, lakini wacheze zaidi kitimu. Wakifanikiwa hivyo na kucontrol mchezo na wakawa ni watu wanaowahi kila mpira ambao unadunda mbele yao, basi wanaweza kufanikiwa kwa sababu wamefanya hivyo kwenye mechi ambayo wamecheza na Klabu Africain. Walifanya vibaya hapa kwa kudraw, lakini walikwenda kuwashangaza Waarabu kule na wamefanya hivyo kwenye Real Bamako, nani hawa tpmazembe wamekwenda kwenye hawa wote wamefanya hivyo na wameshinda ugenini pia kwa Marumo, kushinda nje ndani. Kwa hiyo hilo wanaliweza, lakini lazima wabadili aina ya uchezaji wao ukilinganisha na mechi ambayo wamecheza hapa, kwa sababu Yanga walionekana wana mwendelezo mzuri tangu wameanza mpaka hatua zote za makundi, robo finali, nusu finali, mpaka hii finali ambayo walikutana na kitu ambacho ni tofauti. Sasa mpira ni kitu cha kujifunza na kuelewa namna gani sasa mechi zinachezwa. Sasa hili ni somo kwa wachezaji, hili ni somo kwa Mwalimu Nabi. Tusubiri tuone kwamba wanakwenda kubadili namna gani aina ya uchezaji watakaoenda kucheza kule Algiers nchini Algeria.
Sawa mzee wangu, umezungumza mambo mengi kweli kweli na ni mazuri. Endapo Yanga Afrika wakiyasikiliza haya na kuyafanya kama walivyozungumza, naamini pia wanaweza kuleta kitu Tanzania na mwisho wa siku pia hata kulitoa taji lenyewe na kuandika historia kwa mara ya kwanza Tanzania kubeba taji la shirikisho barani Afrika. Nakupa sasa majukumu ya kocha Nabi, uko tayari?
Mwalimu Nabi ndio ambaye ana nafasi nzuri kwa sababu yuko kwenye training, kwenye kiwanja cha mazoezi kufanya maandalizi ya kimbinu na ya kiufundi. Kwa hiyo anaangalia hali za wachezaji, ni nani ambaye amemuonyesha ana nafasi kubwa ya kuanza. Kwa hiyo kwangu mimi hilo linakuwa gumu, lakini ni imani yangu tu kwamba Mwalimu Nabi atakwenda kufanya homework nzuri kwa maana ya mechi ambayo ya mkondo wa kwanza ambayo ilichezwa Dar es Salaam, na anajua anakwenda kufanya nini. Kikubwa ni hicho tu kwamba lazima afanye mabadiliko makubwa sana ya kiuchezaji akitaka kufanya vizuri, lakini pia jukumu lingine linakuwa linabaki kwa wachezaji. Yale maelekezo lazima yaende yakatafsiriwe katika usahihi kwenye kiwanja cha mechi. Kama wachezaji wataweza kufanya hivyo baada ya Mwalimu Nabi naye kugundua alichofanya, basi nadhani wanaweza kwenda kufanikiwa. Lakini ikienda tofauti, lazima mechi itakuwa ngumu, kwa sababu kama tunavyofahamu Waarabu ni watu wenye mbinu nyingi, hasa wanapokuwa nyumbani.
Yes, hasa wakiwa nyumbani kwao, ndio.
Kwa hiyo bado itakuwa ni kazi kubwa sana kama hawatafanya mabadiliko ya kimbinu pamoja na kiufundi, kwa maana nzima ya timu, nikianzia kwa Nabi mwenyewe.
Sawa. Bana, mimi nikushukuru sana mzee wangu.
Asante sana.
Ndio. Bana, ni mchambuzi wa soka huyo, lakini pia ni mwalimu wa mpira wa miguu Sekilojo Chambua, mchezaji pia wa Young Africans, lakini pia mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania. Tumezungumza mengi kweli kweli kuelekea katika mchezo huo wa marejeano Yanga Afrika dhidi ya USM Alger. Umepata kusikia mengi na Yanga Afrika, na wao naamini kuna vitu wamevipata kutoka kwa mwalimu wa boli. Si mwalimu, ni mchezaji pia wa boli. Mimi naitwa Nicholas John na hii ni Data Sports. Nikukumbushe tu ya kwamba tunapewa nguvu na Huru Express Air Cargo. Nyuma ya kamera ni Brown James. Tukutane tena muda na wakati mwingine. Bye bye.